Ni safari ya kilomita 107 kutokea Lindi mpaka kufika, kutokea Mtwara mpaka kufika Lindi. Safiri kilomita 19 kwa saa na uwezekano wa kunyesha mvua ni asilimia 47. Hiyo ikupe tu taswira ya kile ambacho nakipitia hivi sasa Lindi. Mechi ya mapema kabisa ikiwa nakutanisha Bigman ambao hawa kiasili wao wanatokea Tanga, ndio maskani yao, lakini sasa wanatumia uwanja wa Ilulu Lindi kama uwanja wao wa nyumbani, na hii ni mechi yao ya pili, na tayari kipenga cha mwamuzi kimeashiria kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana popote pale ulipo, pasi imepitishwa katika njia sasa, mapema mapema amekwenda kugonga mpira, lakini Mohamed Ramadhani Bomoa, mikono imara sana ile, imekwenda kuchukua mpira. Nafasi nzuri adhimu, na hili kama lingekuwa bao ndio lingekuwa bao la mapema zaidi kufungwa msimu huu. Sekunde chache tu filimbi ikiwa imepelekwa na limepelekwa shambulizi la kwanza kabisa ambalo hata hivyo halikutumika vyema, lishindwa kutumia vyema nafasi ile Michael Bruno Semela. Unaweza ukamsifu Mohamed Ramadhani Bomoa kwa namna ambavyo alikwenda kucheza. Haya, imebadilishwa tena pasi ile, lakini amekataa kwa uzuri Kasim Yusuf. Pasi katika njia, wanagongeana wenyewe. Fundi sasa ameenda kumwacha mtu, lakini Ali Ali cheza Emmanuel Haule, acha tuone Emmanuel Haule cheza mpira ambao umekwenda nje. Kwa pasi ndefu ataikuta, lakini Mohamed Ramadhani Bomoa ameliacha lango mbali. Wow, what a touch! Ameichukua mali kwa uzuri, weka pasi katika njia ile, lakini amekataa. Gonga Emmanuel Haule, pasi sehemu nzuri sana kwake Baraka William Chango, ameupitia mpira kwa uzuri kabisa Emmanuel Haule. Haya, bado katika nafasi nzuri sasa, anafanya nini? Lakini ameambiwa haya, amekwenda kupeleka balaa nyumbani. Jaribu kucontrol mali ile, ameiachia kwa uzuri Jeremiah Haule. Control yake na ule ni kama wali freeze. Haya, mpira mwingine ule, lakini umeondoshwa na Selemani Kibuta. Imewekwa pasi katika njia tena, wanaondoka sasa, wanafanya na mpira, ameicontrol mali vizuri sana Mohamed Bruno, Michael Bruno yule. Pitisha mpira lakini ni kama ameshindwa kufua dafu. Michael Bruno Semela amenyang'anywa mali na Emmanuel Haule. Pitisha pasi ndani, imefika kwa uzuri lakini fundi ameshindwa kucontrol mpira. Ali Ali ameamua kupiga pinpoint upande wa pili, itafika kwake Oliga. Igonga mali ile, lakini hata hivyo faida wanayo. Haya, Oliga ameiweka cross ndani katika nafasi nzuri, cheza ulikodondoka ni pazuri, gonga mali. Oh! Hiyo haina ubishi, Shabani Kinawa. Mpira wa pili ukimkuta katika nafasi nzuri sana, amekwenda kuigonga vyema mno. Mohamed Ramadhani Bomoa hakuambua kitu, mali imekwama katika wavu. Licha ya harakati nyingi, lakini hii ya kwao imelipa. Hawajabisha hodi mara nyingi sana, lakini kwa namna ambavyo wamekuja imewasaidia katika nafasi hii. Safari ilianzia upande wa kulia, Oliga Makanda akiweka cross ndani, ya kwanza ikachezwa na Mohamed Ramadhani Bomoa, lakini ya pili ikamkuta Shabani Kinawa katika nafasi nzuri sana na mguu wa kushoto ule aliweka shuti ambalo mlinda lango Mohamed Ramadhani Bomoa hakuambua kitu zaidi ya kuziona nyavu zake zikiwa zinamchekea tu. Bigman 1, Cosmopolitan 0. What a match kwa kile ambacho kimetokea, twist and turns. Licha ya kwamba Cosmo wameshambulia sana, licha ya kwamba wametafuta nafasi nyingi sana na wametengeneza nyingi mno, lakini mambo yamebadilika. Ukisikia hii ndio faida ya kuwa na wengi ama kuwa na wachezaji wengi wa kongwe, ndio hii. Haikuhitaji kutengeneza nafasi nyingi kuweka mpira katika wavu, nafasi chache tu, lakini mali imekaa vyema kabisa katika wavu. Bao la kwanza hii leo, Shabani Kinawa akifunga. Restart ya mchezo, Muzi akiwa anakumbusha utaratibu ni ule ule kwa Ali Ali. Haya, Jafari ameiweka cross upande wa pili, gongo ho ho. He! Kio mazuri sana kwa upande wao kwa namna ambavyo mambo yalivyo. Mchezo wa mpira juu juu, Yasil Abdallah alipoweka ni Manuel Haule, touch nzuri sana, soft touch. Gusa mali imewekwa cross upande wa pili katika nafasi nzuri, cheza mpira. Haya, control tena katika box, amemkamua mtu ndani.
Cheza setup ile, lakini mpira umeondoshwa. Tuone mpira kutenga huo umeondoshwa kwa uzuri kabisa, imefika kwa cross yake ndio ilileta kizaazaa. Haya, imechezwa tena, gonga Selemani Kibuta hii cross ndani imeondolewa na Haule. Weka tena katika control, bado tena mali ipo, cheza juu juu katika gonga, mpira umekwenda nje. Ni mpira ambao ulikuwa unaonekana kama hauna hatari hivi, lakini namna ambavyo ulikuwa unakwenda kama unatumbukia hivi. Emmanuel Haule kama kawaida katika mpira wa kona. Meinyonga ndani, gonga Ali Ali, umekwenda tena nje akiusafirisha. Weka kwa uzuri kwa Kendelwa. Meiweka upande wa pili, utafika cha tuone, lakini ulikogongwa ni pazuri, gonga fundi ho. Ndelwa Mkulu sasa amechop mali ile kumtafuta alipo, anapiga hivi, amemkataa mtu. Haya, alikopeleka amekataliwa, takuwa kurusha huo. Ndelwa amemwacha mtu vyema. Vinton Mwasenga, mpira umefika kwake, anamtafuta katika nafasi nzuri, cheza mpira sasa, anaukimbilia fundi, ataukuta, cha tuone. Fundi katika ball, cross ndani, lakini Ali Ali amecheza, gonga mpira wewe. Abdallah Ali. Vinton Mwasenga alikoigonga ni kwake Ndelwa Juma Mohamed, tupa mpira mbele ule, Ali Ali ameupeleka mpira nje. Takuwa ni restart ya mchezo sasa, amesharushwa mpira ule, control iko kwa uzuri, lakini amekwenda kupitia mpira Emmanuel ule. Vinton Mwasenga yuko na mpira, ameuchapa kofi kupeleka upande wa pili, lakini umefika kwake Oliga. Chapa mbele. Hata hivyo bendera cha mwamuzi kiko juu. Vyema, cheza na Atukuzwe. Ulikofika ni Emmanuel Haule sasa. Yuko na mpira Emmanuel Haule. Option imekuwa ngumu sana. Ameweka tena kwake Kasim Yusuf, weka cross ndani, amesetiwa kwa uzuri mtu. Cheza mahali ile, lakini ajaribu kugawa burudani. Amepiga pasi upande wa pili, imefika kwake Ndelwa. Amecontrol mali Ndelwa. Lazimisha kuicheza cross ndani, lakini Emmanuel Haule touch yake nzuri, lakini amepoteza mpira ule. Selemani Kibuta mkongwe. Selemani Kibuta perisha pasi kwa uzuri sana ile, imefika kwake Michael Bruno Semela, yuko na mmoja. Michael Bruno katika kisanduku cha hatari, cheza mpira huu. Lengo lilikuwa ni kucheza kwa mguu wa kushoto, lakini ameikosa target na mpira umekwenda. Cheza cross. Amekataa Emmanuel. Ameanza Mo Ibrahim, cheza na Oliga sasa, cross ya chini chini ile. Amekataliwa mpira. Tawai, acha tuone. Anakwenda kucheza mpira, ameigonga mbele kabisa. Jafari Mohamed. Emmanuel Haule amejikuta akimkwaa Jafari Mohamed, utakuwa kurusha huo. Muda unazidi kuyoyoma mpaka sasa Big Man 1 Cosmopolitan 0. Mechi iko live kupitia TV3 ndani ya Star. Jafari Mohamed na Mo Ibrahim amechelewa katika mpira. Vinton naye gonga mpira mrefu, fundi amecontrol. Cheza mali. Haya, Emmanuel Haule jaribu kuondoka Cosmopolitan, cheza mapande upande wa pili, mpira umefika vyema kabisa ule kwake Kasim Yusuf. Amelazimisha sasa kuicheza cross. Ondoshwa mpira ulikofika ni kwake Ndelwa. Anao mpira Ndelwa kama anapiga hivi. Amechagua kuicheza cross katika nafasi nzuri, cheza mpira huo. Pishana nao lakini bado tena ameucheza huko, bado mchezoni, lakini umeondoshwa na Oliga. Imefika tena Mapande, amemkataa mtu vyema Mapande. Kamua. Perisha pasi ile kwa uzuri, imekaa vyema kabisa ile. Ameucheza sasa juu juu. Hivyo alichokifanya ni kuupeleka mpira nje. Takuwa kurusha huo. Juma Mohamed Ndelwa rusha mpira mbele, lakini amekataa kwa uzuri kabisa Jafari Mohamed. Ndelwa tena cheza na Haule Emmanuel, kupitishwa ndani, upeleka mbele Selemani Kibuta. Mlinda lango sasa Bomoa amesogea, control mali, ondosha mpira ule kwake Selemani Kibuta, nao mpira Selemani cheza mpira mbele ule, lakini amejikuta akimbabatiza mtu. Haya, katika deep freezer Atukuzwe Damas nao mpira Atukuzwe, bado yuko na boli, cheza pale upande wa kulia ule kwake Yusuf Kasim. Wanaondoka sasa, lakini amekataa kwa uzuri Oliga. Mohamed Mo Ibrahim, pasi katika njia, weka upande wa pili, hakuna mtu mpaka sasa katika uongozi ni Bigman. Bao moja lililofungwa na Shaban Kinawa. Abirisha pasi kwa uzuri Selemani Kibuta mkongwe, weka pasi ile katika njia, lakini Yasin Abdallah Ali kwenda kucheza. Haya, bado tena zunguka na mali vyema Haule, hata hivyo amefanya haya. Wachezaji wawili katika ukuta, yuko William Baraka Changa pamoja na Emmanuel Haule. Shabani Kinawa nyuma ya mpira. Mahesabu makali, anatazama ulipo mpira, meicheza katika nafasi ile, lakini goal kick. Meanza Yasir Abdallah Ali akisogezewa mpira ule, anaita mtu wa kucheza naye, pirisha mali kwa uzuri kwake, imefika Atukuzwe, alikoisogeza ni pazuri. Mapande sasa yuko na mpira Mapande. Mapande amepitisha mali ile, lakini imekataliwa. Bado tena Atukuzwe Damas amewekwa chini, mwamuzi anasema nini? Ishara ya mwamuzi ni kona, kwenda kuhakikisha Salum Kipaga. Mohamed Ndelwa ameicheza juu juu ile, lakini umeondoshwa mpira ule. Kinawa ulikopelekwa. Haya, leka mpira katika nafasi nzuri, ameundosha mlinda lango wao Kasim Yusuf. Alikwenda akafanya jaribio zuri sana lile, na mlinda lango amekwenda kufanya kazi nzuri. Hamza Mohamed Mputila kiupeleka mpira nje, ni kona. Kona itakuwaje? Emmanuel Haule sasa ameinyonga ndani, ondosha Selemani Kibuta. Mkongwe leo mipora pale aliwahi kupita. Haya, Emmanuel Haule sasa amecheza katika nafasi nzuri, gonga mali leo. Amekwenda kuichukua mlinda lango Hamza Mohamed Mputila. Nafasi nyingine Cosmopolitan wanashindwa kudumbukiza mpira katika wavu, kikwazo akiwa ni Hamza Mohamed Mputila. Meikosa William Baraka Changa. Acha tuone nini ambacho kinatokea. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, anawapanga vizuri. Haya, Oliga sasa ameichonga mahali kwa uzuri, gonga katika oh, cheza mpira ule, lakini Selemani Kibuta tayari alikwisha kuotea, litangulia kabla ya mpira, lakini ilikuwa ni moja kati ya nafasi nzuri sana wakiwa wametengeneza kama ilivyokuwa katika kipindi cha kwanza. Pema mapema hivi imekuwa ni tendency yao katika mchezo wa hii leo kutengeneza nafasi za mapema mapema, lakini bado sijawalipa bado. Haya, Yasil Abdallah Ali chezo juu juu ule, rusha mpira ameucheza Ali Ali, liko bado ni faida, lakini mpira wa juu huo na kuifuata mali ni high boot. Hamza Mohamed Mputila ameucheza juu tangu msimu umeanza huu. Haya, menyongwa cross kwa ni mpira wa kutenga ule, lakini namna ambavyo ameunyonga Michael Bruno Semela umekwenda kwa mlinda lango. Mo Ibrahim, pasi katika njia na imekwenda vyema. Oliga weka pasi ile, lakini Semela amecheza vibaya. Kasim hivi, acha tuone. Haya, imechezwa cross kubwa sana, imekwenda upande. Omar Kusaga ni miongoni mwa wachezaji wanyumbufu sana. Haya, wameipoka mali ile, kasi ni kubwa, lakini amekwenda kuichukua mali kwa uzuri, anaondoka na mpira ule, Atukuzwe Damas, lakini ameiacha kwake Fundi, weka kwake Kevin John, amepita na mali lakini bado amekataliwa. Haya, iko tena kwake Fundi, weka cross, Kevin John, rahisi mno. Suleiman upande wa pili, kama anapiga hivi amemkamua mtu, bado tena mali ipo, mfungaji wa bao weka cross, lakini imekwenda kwake Bomoa. Ramadhani Mohamed Bomoa cheza mbele kabisa na Kevin John, touch yake haijakaa sawa, ya pili imekaa vyema. Kevin John sasa yuko na mpira, anataka kuipitisha mali lakini amekataa. Ali Ali takulazimisha kupita mbele ya Ali Ali, amekataa. Mesogea mbele sasa, Ali Ali yuko na mpira yeye, pitisha mpira chini chini ule. Haya, amechelewa na recovery amefanya mwenyewe Ali Ali. Mo Ibrahim, Jafari Mohamed, Mo Ibrahim tena. Pasi inatoka Yanga inakwenda Simba, inatoka tena Simba inakwenda Yanga. Wote hawa wamewahi kupita kwenye vilabu vikubwa vya Kariakoo Dar es Salaam. Kibuta Seleman Hata mimi nimeona ile alitangulia kabla ya huu bao ambalo alifunga msimu uliopita. Haya, amepitishwa mpira katika nafasi nzuri. Omari Kusaga ameshindwa kuliona lango vyema. Ilikuwa ni pasi nzuri sana ya kupitisha ile. Omari Kusaga anasema fresh. Kwambia Mo Ibrahim ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Kasim Yusuf, Kevin John ameiweka kwake Fundi. Touch ya kwanza nzuri, Fundi sasa ameiweka upande wa pili. Anafanya na mpira ule William seti mali ile kwake Manuel Aule. William tena amesogezewa mpira ule. Bado ameianza Mo Ibrahim. Kuchezwa bado pressure ni kubwa, Coastal wakiwa na, kwa maana ya Cosmo wakiwa wanapeleka pressure. Manuel Aule amewekewa na Fundi sasa. Emmanuel Aule yuko na mpira na guu lake la kushoto, sogeza mpira, ameuondosha juju. Fundi, touch ya kwanza ilikuwa kubwa, lakini ametengeneza vyema kiudokoa upande wa kulia ule. Amemkamua mtu ni kushoto. Cheza Kasim Yusuf, kina amenyang'anywa. Michael Bruno Semela amerejesha mpira chini, ondosha sasa Oliga. Tafutwa Selemani Kibuta, lakini Yasir amecheza mahali ile. Haya, amefika vyema. Haya, imebadilishwa mali kwa uzuri, amekwenda kuidokoa sasa Semela. Semela weka cross ndani, lakini ameichukua Bomoa. Cheza Bomoa. Ulikodondoshwa ni kwake Kevin John, anao mpira. Ameiweka sasa katika nafasi nzuri kwake Baraka, weka cross! Setup nzuri sana ile ikianzia kwake Kevin John. Amemalizia vyema sana Fundi Sadiki Said. Katika michezo mitatu iliyopita, hili ndio linakuwa bao lao la pili. Katika michezo mitatu iliyopita, hili ni bao lao la pili wakiwa wanafunga Cosmopolitan. Lakini wana ukame kwenye michezo miwili iliyopita hawajafunga bao lolote. Hili ni bao lao la kwanza kutoka katika michezo miwili iliyopita. Mabadiliko ya Kevin John yameleta uhai hapa. Ilikuwa ni pasi nzuri kweli kweli, ikamkuta Kevin John alipo control mpira akauweka alipo William Baraka Changa, ikasogezwa kwa uzuri, lakini amekwenda kumalizia vyema sana Saidi Sadiki Fundi. Setup nzuri ile, bao likisukwa kitimu na limekwenda kumaliziwa kitimu. Big Man moja, Cosmopolitan moja. Uzani umebalance sasa. Game on. Acha tuone. Haya, Fundi tena yuko na mpira lakini amekataliwa sasa. Jafari Mohamed amekataa. Mpira mbele kwa juu juu. Nilisema hapa namna ambavyo anacheza Big Man, inawezekana anacheza zaidi objective football, lakini mara nyingi unapokuwa ukiongoza bao 1-0 una hatari ya kupoteza uongozi muda wowote, maana chochote kinaweza kutokea katika mpira. Hata hivyo, kwao ni mara ya kwanza wakiruhusu bao katika ardhi ya nyumbani. Kiutumia uwanja huu wameruhusu bao kwa mara ya kwanza. Mwamuzi ameshaitoa kadi ya njano, hiyo ni kadi ya njano, kadi ya njano kwa kuitoa shin guard ambayo inalinda sehemu yake ya ugoko. Imeonyeshwa kadi ya njano Jumaa Mohamed Ndelwa. Ni moja kati ya kitu muhimu kweli kweli ambacho kinapaswa kuwa sehemu ya mwili wa mchezaji kulinda miaka ya ugoko. Emmanuel Aule amemwacha mtu vyema, cheza mpira huo. Haya, imechezwa ndani juu juu ile, lakini umekwenda moja kwa moja kwake Hamza Mohamed Mputila. Makini umetawala kwa Oliga Makanda. Ni Oliga Makanda sasa akitumia mguu wa kushoto, leka mpira ule lakini umeondoshwa. Mo Ibrahim cheza mpira ule katika nafasi nzuri, gonga mali lakini imekwenda kwake Oliga kwenda nje, ni wachezaji wawili. Haya, pokea mali kwa uzuri sasa, Tukuzwe Damas katika eneo zuri, Atukuzwe Damas yuko na boli, Atukuzwe lakini Ali Ali amezama uvunguni na kuondoka na mali ile. Selemani Kibuta, eneo ni zuri sana lakini ameichonga cross ambayo imeishia kwa nahodha Abdallah Mkulu. Ndosha mpira.
Burudani inaendelea, vigoma vinaendelea kuburudisha hapa na kusherehesha mashabiki ambao wamefika. Hawa ni mashabiki wa Bigman bila shaka yoyote. Maana ukisema mashabiki wa Jafari Mohamed ameanza na Moses Beida. Jafari Mohamed tena Moses Beida. Gonga kwake Mo Ibrahim, amepoteza mali ile. Ameichukua sasa kwa uzuri. Haya, anafanya nini? Mpira bado anao William Baraka Changa. Amepitisha mali vyema sana ile, anaondoka na mpira sasa ni Emmanuel Haule. Eneo zuri la kukimbia, lakini amekutana na mpira, anatazama wapi pa kucheza. Ameamua kudokoa juu juu. Gonga mali ile. Omari namna ambavyo aliucheza, lakini hata hivyo amekwenda Baraka Changa. Peleka mpira sasa, umelazimishwa kucheza cross katika nafasi nzuri, mchezo ameondosha Bomoa. What a save! Modric Suleiman Mpondo akikutana na mpira namna ambavyo ameucheza Mohamed Bomoa. Amefanya save nzuri kweli kweli. Modric sasa weka cross acrobatic, imekataliwa. Gonga tena fundi. Kevin John amekutana na mali ile. Kevin John Mo Ibrahim Brisha mali ile imekataliwa. Haya, amechukua sasa Mo Ibrahim tena amefanya recovery ya mpira. Moses Beida. Moses Beida ameicheza juu juu, lakini Mohamed Ramadhani Bomoa ameichukua mali bila pressure, bila bugdha yoyote, akiichukua mali ile. Ameanziwa mpira sasa Mkulu Abdallah anao yeye, amechaguliwa kuchezwa juu juu. Kevin John ni kama sasa kila Jamari Jabili ameanziwa, Modric ameachiwa, weka cross sasa, Alioni aliriski sana Ali kubaki katika eneo la kushambulia, licha ya kwamba mpira ulikuwa ni wa kurusha huo, kona ikiwa imepotezwa, lakini aliriski kubaki. Ali Ali, nyota wa zamani wa KMC, Hefu na Young Africans, amewanyanyua mashabiki wa Bigman hapa Ilulu. Wanalindi wote wamenyanyuka wakiwa wanapiga makofi na kushangilia, wote wamefurahi. Ni kama mechi sasa imerejeshwa tena mchezoni. Haya, hawapo hapo wote hawa wanaonyesha kuwa ni yeye Ali Ali anawapigia makofi mashabiki wale ambao wamenyanyuka wakiwa wanampongeza. Ni mtaalam na mzuri kweli kweli kuruka katika mipira ya kichwa, na ndicho ambacho amekifanya. Ulikuwa ni mpira wa kurusha ule, ulirushwa mpira vyema kabisa ukaenda kwake na akautuliza Jamal Jabili alikosogezewa Modric, akaicheza cross ambayo ilikwenda kukutana na utosi wa Ali Ali. Licha ya kujitahidi Mohamed Ramadhani Bomoa, lakini Ali Ali aliusukuma mpira ambao ulikwenda mbali sana, kama unatoka hivi umekwenda kuzama katika nyavu. Bao la pili, Bigman Cosmopolitan wakisalia na bao moja. Mambo yamebadilika, lakini mwamuzi anakwenda kutoa kadi, amekwenda kumuonyesha kadi mtu. Hata hivyo, anayeonyeshwa kadi ni mchezaji ambaye amekwenda bench, ni Omar Felix Minzilo. Amepelekwa mpira mrefu sasa, fundi amechelewa. Emmanuel Haule Brisha kwake kwa uzuri, atukuzwe, atukuzwe sasa, atukuzwe. Damas yuko na mpira ulikopelekwa tena ni kwake Emmanuel Haule, kwenda nje tena mpira ule amefanikiwa William Baraka Chango peleka mpira ule, lakini Haule katikati ya uwanja amefanikiwa kuichukua yeye. Vinton Mwasenga, Jafari Mohamed, mali imekaa katika deep freezer, mali imekaa katika pakacha vyema tu, upigwa mrefu Moses Selemani Kibuta. Haya, Moses sasa amejaribu kubadili upande, itakuwaje hiyo? Weka mali ndefu ile. Ali Ali Mo Ibrahim amerejesha mali chini. Jafari Mohamed cheza na Moses, kugongwa mali ile imefika kwake Ndelwa, jaribu kupapatuana Moses, imechezwa kwake. Haya, Kasim Yusuf sasa ameicheza juu juu katika nafasi nzuri, gonga mali hoho. He! What a chance akiwa amepoteza Cosmopolitan. Aruka peke yake akiwa mwenyewe, hajabugudhiwa na mtu yoyote, Vinton Mwasenga, lakini ameshindwa kwenda kucheza mpira ule na kutumbukiza katika wavu. Mwasenga ruka peke yake bila bugdha yoyote, lakini ameshindwa kukwamisha mpira katika wavu. Haya, Yusuf Kasim Lekwa juu juu ule Selemani Kibuta Tauai, chokifanya ni kuupeleka nje zaidi. Wakurusha sasa haraka haraka, fundi aitafuta sanduku, weka cross katika nafasi nzuri, cheza mpira ule Jafar. Emmanuel Haule sasa ameamua kuinyonga mali ile kuchonganisha, lakini amecheza Ali Ali. Linda lango wamenyanyuka kama ambavyo na mimi pia nimenyanyuka, kuashiria kuwa dakika zinazidi kusogea. Mkulu sasa amelazimisha mali ile ilipodondoka ni eneo la hatari, lakini bado amekwenda kucheza vyema mlinda lango. Hata hivyo faida wamepewa Bigman, yuko chini, pirishwa mpira ndani ule Selemani Kibuta anao Jumaa Delwa, amefika kwake Abdallah Hassan Mkulu, rejesha kwa Mohamed Ramadhani Bomoa, alikopeleka hujaenda mbali sana. Vinton Mwasenga, Mo Ibrahim, mali ameipata Mo Ibrahim, anaita nani wa kucheza naye, ni kama anataka kuiretain tu mali. Jafari Mohamed yeye na Mo Ibrahim, mali inatoka Simba inakwenda Yanga, inatoka Yanga inakwenda Simba. Mo Ibrahim tena rishiwa mali ile, lakini amekataliwa. Ameucheza juu juu Mkulu, Ali Ali, lakini bado umeondoshwa mpira ule. Anavyo mwamuzi akiwa anaonyesha kuwa ni advantage Moses. Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Ilulu hapa. Dakika 90 ambazo zinawapa Bigman alama tatu nyingine. Ni historia kwao. Mechi ya pili wakiwa nyumbani wanaondoka na alama tatu. Hapa wameshavuna alama 6 hapa. Lakini ni mechi nyingine Cosmopolitan wanapoteza. Mechi ya tatu hii Cosmopolitan wanapoteza. Medo Tagato, James Tagato.